Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua kazi ya uchepushaji maji ya Mto Rufiji kwenda kwenye handaki ili kupisha ujenzi wa tuta kuu la bwawa la kufua umeme na kusema mradi huo utawezesha nchi kuwa na umeme mwingi na wa kutosha, lakini pia utawezesha kufanya biashara ya umeme na nchi za jirani. Ametoa kauli hiyo jana mchana Jumatano Novemba 18, 2020 wakati akizungumza na wananchi na wadau mbalimbali waliohudhuria uzinduzi huo kwenye eneo la mradi mkoani Pwani.
Utachochea sana ukuaji wa mapinduzi katika sekta ya viwanda kwa kushusha gharama za uendeshaji umeme viwandani, kukabiliana na mfumuko wa bei, kuwezesha ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote kwa ujumla.
Waziri Mkuu amesema kuwa kwa niaba ya serikali anaendelea kusisitiza usimamizi makini wa mradi huo ili uwe na viwango.
Naendelea kusisitiza usimamizi makini wa mradi huu uwe wa viwango na madhubuti ili kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika katika muda uliopangwa.
Aidha, Waziri Mkuu amesema serikali imewajibika kulipa malipo yote kila hatua na mpaka leo serikali haina deni kutoka kwa kampuni hiyo.
Serikali yetu inawajibika kwa kulipa malipo yote kila hatua inapofikiwa. Leo hii nikiwa hapa mbele yenu, hatuna deni kwa hatua zilizofikiwa na kampuni hizi.
Pia Waziri Mkuu aliwataka Watanzania kuchangamkia fursa ya ujenzi wa mradi huo ili kujiletea maendeleo.
Kutumia fursa hii ya kujengewa uwezo, kutumia wataalamu wageni, tujifunze kila kitu walicho nacho. Hii itakuwa ni kwa manufaa yetu ya baadaye katika kusimamia mradi huu na miradi mingine itakayobuniwa siku za usoni. Lakini pia hii ni fursa kwa yeyote atakayeamua kufanya biashara kutumia umeme ili kujipatia kipato, kama ambavyo nimeeleza awali kwenye uwekezaji wa viwanda.
Mapema akimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na washiriki wa hafla hiyo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati Mhandisi Zena Saidi alisema hadi kufikia Oktoba 31 mwaka huu ambao unafadhiliwa na serikali kwa asilimia 100 kwa gharama ya shilingi trilioni 6.557, mradi huo ulikuwa umeshatoa ajira za moja kwa moja 6364, ambapo kati ya hizo ajira 5728 ni za Watanzania. Akielezea hatua iliyofikiwa kwenye usambazaji wa umeme nchini, katibu mkuu huyo amesema kwamba hadi sasa vijiji 9884 kati ya 12,264 vilivyopo nchini vimekwisha patiwa umeme.
Watanzania wameendelea kunufaika na ajira katika kipindi hiki cha utekelezaji wa mradi, ambapo hadi kufikia tarehe 31 Oktoba mwaka huu wa 2020, jumla ya ajira za moja kwa moja zipatazo 6364 zimetolewa. Kati ya nafasi hizo, Watanzania wapatao 5728 sawa na asilimia 90 wamenufaika na ajira hizo.